Fedha kiasi cha bilioni 242 milioni 185 292 987 kutoka vyanzo mbalimbali. Kati ya fedha hizo bilioni 209 ni ruzuku kutoka serikali kuu. Bilioni 32 ni fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri na milioni 686 ni mchango wa jamii. Kiasi cha bilioni 209 ambazo ni ruzuku kutoka serikali kuu kinajumuisha kiasi cha milioni 99 ikiwa bilioni 99 ikiwa ni mishahara. Kiasi cha bilioni 2 ni matumizi mengineo na bilioni 1.8 ni fedha za dawa kutoka MSD. Lakini bilioni 105 ni fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Sasa tutawapa kopi ya jedwali, lakini kwa sababu ya muda nitaka tu kuwapa hiyo summary, na tumekuwa na michango mizuri sana kwa waheshimiwa madiwani ambao kiukweli wana uchungu sana na maendeleo kwenye kata zao, lakini maendeleo ya manispaa kwa ujumla. Kwa hiyo tumejikita sana pia kuongeza ubunifu wa kutafuta vyanzo vingine kwa ajili ya kuongeza uwezo wetu wa kukusanya mapato yetu ya ndani, ambao wote tunajua 10% inaenda pia kusaidia mfuko ule wa wanawake na vijana. Kwa hiyo ziko changamoto nyingi, lakini ni lazima sisi wenyewe tupambane nazo, tukabiliane nazo na tuzidi kuwa wabunifu ili kuweza kutoka kwenye changamoto hizo. Na niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa sababu ilikuwa sio kazi rahisi kuwashawishi, lakini nashukuru tunafika mwisho na naamini tunamaliza salama. Ndiyo taarifa, lakini sasa ni wahoji waheshimiwa madiwani. Bajeti ya mwaka 2018/19, naomba niwahoji bajeti hii kama mmeipitisha. Naomba Mheshimiwa Songoro utoe hoja kupitisha bajeti hiyo, alafu waheshimiwa madiwani wahoji. Karibu Mheshimiwa Songoro.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kwanza nichukue fursa hii nikushukuru na nikupongeze wewe binafsi pamoja na watendaji kwa kutuletea bajeti ya mwaka 2018 na 19. Kama ambavyo umesema, tumepata muda wa kutosha wa kuipitia na kuichambua bajeti hii pamoja na mapungufu ambayo tumeyaona na ambayo tumeyajadili, ambayo ningependa pia kabla sijatoa hoja ya kuomba wenzangu tuipitishe, nichukue fursa hii kwa niaba ya waheshimiwa wenzangu madiwani, tuiombe serikali kwamba chombo hiki ndicho ambacho kiko karibu na wananchi na kinachotekeleza miradi ya maendeleo kuanzia ngazi ya kata mpaka kwenye mitaa. Lakini bajeti yetu ya mwaka huu ambayo muda si mrefu tutaipitisha imekuwa na upungufu kidogo kifedha, tofauti na bajeti ya mwaka uliopita kama ambavyo mstahiki umesema kwamba mwaka uliopita bajeti yetu ilikuwa imefikia kwenye bilioni 44 kwa fedha za ndani, lakini kwa mwaka huu bajeti yetu imekuwa ni ya bilioni 32 kwa fedha za ndani. Kwa hiyo ukichanganya na hizo fedha za ruzuku ndio tumefika kwenye kiwango hicho ambacho tayari umekieleza kwa waandishi wa habari. Lakini kupungua kwa fedha hizo ni kutokana na yale mapato ambayo sasa serikali kuu imeyachukua, zikiwemo kodi za majengo pamoja na mabango na maeneo mengineyo ambayo takriban shilingi bilioni 11 sasa zimeondoka zimekwenda kwenye serikali kuu, kwamba sasa tunakwenda Ambayo yamejitokeza, na kwa umoja wetu tumekubaliana kwamba tutafanya kazi hiyo na miradi ya maendeleo katika kata zetu itatekelezeka kama ambavyo tumejadili katika kamati zetu mbalimbali. Baada ya maelezo hayo, Mstahiki Meya, naomba kutoa hoja ya kuomba waheshimiwa madiwani wenzangu tukubali, yani tupokee makisio na mapendekezo ya bajeti yetu ambayo ni ya jumla ya shilingi bilioni 242,185,292,987 kwa mwaka huu 2018, kwa maana ukijumlisha fedha za mapato ya ndani pamoja na ruzuku ya maendeleo kutoka serikali kuu.
Nadhani hoja imeungwa mkono jamani. Wanaosema ndio? Ndio. Wanaosema hapana? Waliosema ndio wameshinda.